Niwezeshe, nishike mkono nisimame. Mama.
Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tunaongoza bwana. Jamani, wanawake oye!
Karibu sana kwenye programu yetu ya 50-50. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hii ni programu ambayo tunaiandaa sisi shirika la haki za wanawake na Wanawake Live, ambayo ina lengo la kuhamasisha maendeleo na usawa wa kijinsia. Sasa hivi tumeanza rasmi programu zetu za kwenda kutoa elimu katika ngazi ya jamii, na tunaamini kabisa kwamba tukielimisha vizuri wananchi, hususan wanawake ambao kwa muda mrefu waliachwa nyuma, basi wataweza kuondokana au kupunguza kabisa changamoto nyingi ambazo wanakumbana nazo, changamoto kama za ukatili, unyanyasaji, kutokuwa na uwezo wa kiuchumi. Hizo zote ni changamoto ambazo zimemrudisha nyuma mwanamke kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kupitia program zetu ndani ya shirika la haki za wanawake na Wanawake Live, tumeanza kwenda kwenye jamii kukutana na wanajamii, hususan wanawake na vijana hasa wa kike, ili waweze kujifunza maarifa ya namna ya kuweza kujikwamua ili wote tuweze kufikia kwenye kilele cha maendeleo. Kumbuka tulisema na tulikubaliana kwa pamoja kwamba taifa lolote ambalo linataka kufika kwenye maendeleo lazima liwaendeleze wanawake. Kwa hiyo na sisi kama Haki za Wanawake na Wanawake Live kupitia project hii ya 50-50 tumekushaanza kazi, na tulianzia katika kata ya Vingunguti kwa Mheshimiwa Diwani Omari Kumbilamoto ambaye yeye ni meya wa jiji la Dar es Salaam.
Mimi naongea na nyinyi ni mwenyekiti wa kikundi cha Mshikamano Grupu kilichopo mtaa wa Butiama. Sisi mara ya kwanza tulikopa milioni 5 tukajenga tanuru la kwanza. Lakini mara ya pili tulipata milioni 10 tukajenga tanuru la pili na kuongeza mtaji wa kutengeneza vyungu na majiko tukaongeza hapo hapo. Na sasa hivi tumeomba milioni 35 ambazo tutakapozipata hizo tutanunua toyo 3, bajaji 2 na kuendeleza msingi. Asanteni.
Kama ulivyowasikia kikundi cha Mshikamano, huyo ni kiongozi wao, ni miongoni mwa vikundi vingi ambavyo vimenufaika na mikopo ya serikali, ambao wameweza kupata mikopo hiyo na wanaonyesha kwamba mikopo imewasaidia, wamepiga hatua. Kama nilivyosema, studio niko na partner wangu hapa Mr. Aaron, mdau wa maendeleo ya wanawake na usawa wa kijinsia, wanaharakati. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha jamii. Aaron, una komenti gani kikundi hiki ambacho kilishuhudia katika ile program tuliyofanya pale kwamba wao walinufaika na mikopo na walianza wao wenyewe biashara, na baadaye serikali kuja kuwakopesha iliwakuta wanabiashara na wamekuwa wanaenda mbele, yani hawarudi nyuma. Walianza kukopa kidogo, baadaye wameendelea, na of course ukiangalia unaona watafika mbali. Hii ina maana gani kwenye swala zima la maendeleo?
Kwanza tukianza kama na wao wenyewe walianza wenyewe. Kwa hiyo hawawezi kuanza wenyewe kama walikuwa hawana maarifa fulani, uwezo fulani. Kwa hiyo kuna umuhimu hapo kwanza kwamba kuna wanawake wengi wanaweza wakawa wanataka wafikie level kama hiyo, lakini hawawezi kwa sababu hawana elimu au maarifa ya kuanza hata hizi biashara ndogo. Kwa hiyo hawa waliweza kukopesheka kwa sababu walikuwa na at least ule utambuzi, uelewa wa kufanya biashara fulani. Lakini je, hawa wanawake ambao hawana uwezo huo tunawasaidiaje? Sisi kama jamii, sisi kama serikali. Kwa hiyo kuna hicho cha kwanza cha kukiweka wazi. Cha pili, waliweza kuendelea wakafanya biashara vizuri, wakakopeshwa tena na zaidi, lakini pia wakaanza kupata hela. Kwa hiyo hii ina maana gani? Kwamba hawa wanawake sasa wanaanza kupata uchumi, unaanza kuzunguka. Ile biashara yao inaanza kuwazungusha, wanapata faida na wanaweza kurudisha mikopo. Kwa hiyo kwanza inaonekana wao wenyewe wana nidhamu, wana nia na wameonyesha ile ari ya kutaka kufanikiwa. Hii ina faida kubwa kwao, kwa watoto wao na walea, kwa sababu tunajua mama wengi ndo wanashikilia sana jukumu la malezi kwa watoto. Ndio saa nyingine baba wanafanya kazi, lakini wamama wanashikilia. Lakini wamama wengi sasa hivi pia wanalea wao wenyewe. Kwa hiyo uchumi kwa mama ni muhimu sana kwa jamii, sababu huyu mama akiwa na uchumi ndo anaweza kulea vizuri watoto. Kwa hiyo hiyo ni impact kubwa. Lakini pia tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais ni kinara, alichukua kabisa hili vazi kwamba yeye anataka ahakikishe swala la kiuchumi kwa wanawake analisimamia.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake nini? Hawa wanawake ambao hawawezi kupata mikopo kwa sababu hawana maarifa, tunawasaidiaje? Na hawa ambao wanaweza kupata mikopo tuwasaidie waweze kuwa na nidhamu ya kufanya biashara vizuri na kurudisha ile mikopo vizuri, lakini pia jinsi gani waweze kuendelea zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapa tuna kazi kidogo kubwa sana ambayo inabidi labda tukiweza kushirikiana na serikali na wadau, tunafanyaje?
Yeah. Lakini kwenye serikali kitendo tu cha kwamba serikali imeweza kukopesha wananchi wake tena bila riba, hiyo ina maana gani kwa maendeleo?
Ina maana kubwa sana kwa sababu kama nilivyosema hatuwezi tukaendelea bila kumwendeleza mwanamke pia. Sasa mwanamke anaendelezwa vipi au inakuwaje? Kama nilivyosema, hawa wanawake waliweza kuendelea. Unajua, unaweza kuwa na biashara yako ndogo ndogo, itakuwa inakupa tu viela viwili vitatu, lakini hauwezi kuendelea.
Vyakula.
Lakini unapopata sasa uchumi zaidi ukaendelea, maana yake unaweza ukaendelea ukakua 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 hadi yani ukawa ni hakuna limit, umeona, hakuna mipaka.
Yeah.
Kwa hiyo kwa serikali kuweza kuwapa hizi hela, maana yake imewawezesha sasa wale wanawake waweze kujikwamua kiuchumi. Kama nilivyosema, kuna umuhimu mkubwa sana mwanamke kuwa na uchumi mzuri, hata kama ameolewa hajaolewa, kwa sababu mwanamke ndo anashikilia sana jukumu la malezi kwa sisi wa Tanzania. Sasa asipokuwa na uchumi, watoto wanapata matatizo. Watoto wakipata matatizo, jamii ina matatizo. Jamii ikiwa na matatizo, taifa lina matatizo.
Sawa kabisa.
Leo tunaimba sana shughuli ya Panyarodi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watoto tukiangalia vizuri, kuna vitu vilimisi katika maisha yao ambavyo na uhakika tukiviangalia vizuri, nafikiri nguvu kubwa ingepewa kwa mwanamke, labda baadhi yangeweza kupungua.
Yangepungua.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana ya serikali kuendelea kuwasaidia wanawake, sio tu kiuchumi, lakini pia tuwape maarifa ya kutumia sasa huu uchumi vizuri.
Yeah, nimependa sana hiyo pointi yako ya mwisho, kuwapa maarifa, maana kuwapa tu uchumi peke yake haitoshi, na hilo tulilishuhudia pale kwenye ile semina kwamba Mheshimiwa Meya alizungumza kwamba serikali imetoa fedha nyingi sana katika kukopesha kuwawezesha wanawake na vijana, lakini habari mbaya ni kwamba fedha nyingi hazijarudi.
Yeah, nafikiri imetoa zaidi ya bilioni 1, zimerudi 200, milioni 200.
Yeah. Zimerudi milioni 200.
Sasa hiyo ni level mbaya sana, inasikitisha.
Yani inasikitisha sana, inasikitisha. So labda kabla hatujazungumza zaidi kwa eneo hilo, tukamsikilize Mheshimiwa Meya akizungumza sasa na wananchi ambao walikuja pale ili waweze kujua dhamira ya serikali ni nini na imewasaidia vipi, lakini sasa imekwama wapi, yani changamoto ni nini, akitoa ule ufafanuzi ili wananchi wale ambao hawakuweza kuhudhuria pale kupitia kipindi chetu hapa cha 50-50 cha maendeleo na usawa wa kijinsia waweze kuona.
Sasa changamoto iko wapi? Sasa.
Kwa hiyo tutakwenda kuona baada ya break fupi, tutaanza na meya akizungumza kwa urefu, tumsikilize kwa makini. Tukirudi hapa tutasema au wewe utatuambia hiyo ina maana gani kwenye usawa wa kijinsia na maendeleo.
Sasa.
Tunarudi.
Wanawake tunalea taifa bwana.
Ukiangalia takwimu ya mikopo tokea 2019 hadi leo tuko 22 Mei ndo tumefunga. Kata hii imeingia takriban bilioni 1 milioni 151 laki 726 elfu 440. Hii ni mikopo ambayo wananchi mmeichukua. Kinachosikitisha, fedha ilyorudi haizidi hata milioni 290. Manake fedha nyingi, wengine wamekula kitoga, wengine wamenunua simu mato matatu, wengine wameenda kutunzana, wengine ripoti ninazo wametoa mahali. Yaani Joyce, mtu anachukua hela ya mkopo kwa vile Harun kashaishi naye muda mrefu asije akamkimbia, unalipa mahali. Yaani hayo yapo, kwa sababu kuna baadhi ya watu nimeweza kuwaita, lakini kuna wengine wamefika mbali zaidi, kachukua ile hela kenda kanunua kiwanja, hela ameizika pale, uwezo wa kurudisha hawezi. Matokeo yako mkopo kule haulipi, na kwa vile mikopo yetu sisi hatuuzi nyumba yako, kwa manake huwezi kuendelea tena na kukopa. Madhara yake sasa, kuna watu wengine ambao wanahitaji mikopo kupata, wanashindwa kupewa ule mkopo. Na tukiangalia wengine wanatoka Vingunguti na huku ndo huko huko ambapo watu wamefiwa fedha lakini hawajaweza kurudisha.
Na bahati nzuri kakaangu Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, juzi tulifanya kikao, wapi tulipoteleza, mikopo imetoka vipi, haijabadilisha maisha ya watu. Tatizo nini? Tatizo sisi serikali au tatizo ni wananchi wenyewe? Lakini kwa mimi uzoefu wangu niliokuwa nao wa kuongoza halmashauri, tatizo sio serikali, tatizo ni sisi wenyewe. Bunge lilipitisha mikopo hii 2009. 2010 ilitakiwa mikopo hii wananchi wote muijue. 2015 aliyekuwa mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, bi maana sasa hivi ndo rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, akatupa maelekezo kama mlezi, amesikia kilio cha wananchi, mikopo itangazwe na mfanye makongamano. Lakini kipindi cha 2010 hadi 2015 pesa hizi zipo, lakini mikopo huzijui, hii 10%. Na kipindi kile sisi tunaingia 2015, bi maana jiji likopo linakusanya takriban bilioni 44. Maana yake zilitakiwa ziingie kwenye mtaani zaidi ya bilioni 4, wananchi wapate mkopo kwa 10%. Kwa hiyo miaka mitano yote hii hamjui kinachoendelea wala hamjui kama kuna mkopo. Ndio maana muda mwingine tunasema tumuombeeni sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa moyo wako wa upendo kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Alivyosema tuitangaze, ndio tukatangaza. Sasa kila mwananchi anazinduka, ala, kumbe kuna mkopo. Lakini watu walikopo wameukalia mkopo ule kama wakipiana kinyemera sana, tena wewe huwezi ukajua mwananchi wa kawaida. Lakini leo kwenye maredio mnasikia mikopo, dada yangu Joyce hapa na timu yake anatangaza mikopo. Kwa hiyo ni fedha ambazo zilitakiwa zitoke tokea 2010, tokea 2010. Tumeanza kuitangaza 2015 ndio watu wakapata mikopo. Wapi tulipokwama? Tulipokwama ni kwa nyinyi wenyewe wananchi. Wananipigia simu watu, bwana tuna miezi 6 Vingunguti hatujapata mkopo, mwingine tuna mwaka hatujapata mkopo. Lakini unajiuliza, utatoaje tena mkopo wakati tulishatoa fedha nyingi hazirudi? Kwa sababu lengo la mkopo wetu, ukipewa hawa NMB hapo, wakikupa milioni 10 lazima utarudisha kwenye milioni 11, si ndio? Unarudisha hiyo kama ile milioni 1 ni riba ya kuendeshea ile taasisi. Na ukipitisha muda wanauza nyumba yako. Mnaona mabenki mengi yanauza nyumba. Lakini sisi tukasema kwa sababu manispaa au jiji mwanae ni mwananchi wa kawaida, tukasema mikopo hii mtakuwa mnaipata bila ya riba yoyote. Bi maana ukipewa 500,000 unarudisha 500,000. Kwa changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwa sisi wananchi kutokurudisha ile mikopo.
Umeona tumeanza kwenda kwenye jamii kutoa elimu, na umetoka kumsikiliza Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto, jinsi ambavyo alikuwa anawaelimisha wananchi wa kata yake ya Vingunguti kuhusiana na namna ambavyo serikali imefanya jitihada kutoa mikopo katika kata yake. Zaidi ya bilioni 1 imetolewa pale, lakini fedha zilizorudi umemsikia mwenyewe anasema ni milioni 200. Aaron. Hiyo ina tafsiri gani?
Ni kazi
Tafsiri yake ni nini kwenye maendeleo na usawa wa kijinsia? Serikali imejitahidi.
ni nafikiri last time, mara ya mwisho tulivyoongea kuhusu PPRA nikasema kwamba kuna watu hawajui zile fursa za PPRA za manunuzi ya umma. Kama hawajui na hii sheria imewekwa, basi inaonekana hizi jitihada za serikali kuwawezesha wanawake kiuchumi basi zitakuwa hazina kwama. Unaweza kuwa na sheria nzuri, unaweza ukawa na mipango mizuri, lakini kama haiwafikii walengwa, basi hiyo mifumo ina matatizo mahali.
Sasa hawa wamefikiwa.
Sasa hapa kuna tatizo.
Lingine tena.
Kwenye kufikiwa kuna steps za kumfikia mtu. Step ya kwanza, kutengenezwa hii mikopo. Step ya pili, hii mikopo inaenda kwa nani na anaipataje na anatakiwa awe na vigezo gani, na je, kuna mifumo ya kumfuatilia kuhakikisha ile mipango au ile kusudi ya ile mikopo inafanya kazi kama ilivyopangwa. Sasa hawa mama wamepata hela, sawa, wamepata hela nzuri, kwa hiyo hapo tunaenda vizuri, wamepata hela, excellent kupata hela.
Wamepewa hela nyingi sana. Excellent hapo kwenye kupata hela.
Lakini swali, je, wakati wanapata zile hela walipewa maarifa gani? Walipewa elimu gani kwamba nakukopesha hizi hela kwa sababu gani? Unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa wewe mwenyewe, hii mkopo una maana gani kwako? Kwa sababu wewe ukisema unanikopesha hela, inabidi uniambie huu mkopo ni kwa ajili ya gani, Mimi nategemea nini kwako? Kwa sababu mimi naweza nikakuomba mkopo kwa sababu nataka nikaende shopping, nikanunue nguo, labda mkopo nilipe ada za mtoto. Kwa hiyo hawa mama
Aaron, unafikiri kwamba serikali inaenda tu kuwagawia fedha kama
hapana, na maana yangu kusema hivyo kwamba inabidi tuwe yani wazi kabisa. Kwa hiyo kwanza,
Unafikiri kwamba hawako wazi wanapotoa mikopo, hawako wazi
unajua tunadili na watu wanaotoka kwenye mazingira tofauti.
ambao ni wanaokopa
Niamini wao wanaokopa wanatoka kwenye mazingira tofauti. Hatuwezi tukasema kwamba wote wanauelewa sawa na maarifa sawa ya kuelewa kwamba hii mikopo ni kwa nini na ina mategemeo gani yanategemewa kwao. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini pia baada ya kupata zile hela, wao sasa jukumu lao ni lipi? Kwa sababu haiwezekani wewe ukopeshwe hela. Kwa hiyo yani serikali imekopesha zaidi ya bilioni, zimerudi 200. Na maana hapa kuna matatizo either kwamba uongozi au wao wenyewe kujiongoza katika biashara ni matatizo.
makubwa
Kwa hiyo wanashindwa kurudisha hela kwa sababu za kibiashara, au hawataki kurudisha kwa sababu hawaamini au hawaoni umuhimu wa wao kurudisha.
kwanza?
Lakini hapo hapo meya ameshasema kwamba kuna wengine ambao hawapati mikopo kwa sababu ile iliyotoka haijarudishwa.
Ndio
Kwamba je, hawa wanafahamu kwamba hii mikopo inatakiwa iwafikie watu wengi zaidi? Kwa hiyo tukikopesha wewe inabidi urudishe ili wenzako wapate.
kiukweli serikali isipoangalia sasa, kwa mfano hizi changamoto yenyewe ikakaa chini ikaona sasa kumbe kuwasaidia wananchi bila kuangalia wana maarifa gani sio kuwasaidia, tunazidi kuua uchumi wa nchi. Kwa hiyo ije sasa na mimi ningependa au mimi ningeshauri tuchukue mifumo kama ya kibenki. Hakuna ubaya. Tofauti itakuwa kwamba hakuna riba, lakini vigezo vingine vyote vya kibenki, lazima uwe na biashara ili mtu aweze kutake that initiative ya kwenda kujifunza. Hivi unataka sasa serikali kuletea hela bado tena ije ikufanyeje ili uweze kuwa na maarifa ya kufanyia kazi ile biashara?
Nafikiri lazima, sidhani kama tutaweza kwenda kuchukua kabisa zile mifumo ya kibenki, inaweza ikawa ni ngumu sana kwa baadhi ya wanawake wengine. Kwa hiyo nafikiri kikubwa hapa ni jinsi gani kwa sio kulegeza, kwa risk ndogo kuwapa elimu ya kibiashara na kuwapa mikopo midogo midogo kwa kuanza kwa elimu.
Ukiulegeza ndio hivyo, hela zirudi. Sasa utawapaje? Hawataki. Unajua tukiandaa semina wanawake hawaji kama hujawaambia kwamba kuna mkopo, hawaji.
Sasa point ni hivi, haupati mkopo kabla hujaenda kupata ya maarifa.
Ndio hivyo, iwe hivyo na kweli na sio tu kupata maarifa, sio tu huna biashara kabisa, unapataje mkopo?
Ndo ninachokisema hapa, umeona?
Japo wengine wanachiti, mwingine anaenda kujifanya hii biashara ni yake, kumbe si yake.
Ndio maana nikasema yani issue mimi issue naisema hapa, wanawake sio wanawake wote wanaoweza kuwa na biashara ili yani hawawezi kuwa wote wana biashara.
Matokeo yake ndio haya.
Kwa hiyo tunafanyaje ambao wana biashara? Kwa hiyo wasisaidiwe. Hicho ndo ninachokikataa.
Lazima wakatafute vitu vingine vya kufanya, wapate mitaji ili waanze biashara ndogo.
Ndio maana nikasemaje? Yani
Anayekuja kukukopesha akukute una biashara.
sawa, lakini lazima tutengeneze mfumo wa kutoa elimu ya maarifa, elimu ya biashara, ujasiriamali na biashara, ili kwamba wale ambao wako chini kabisa, hana hata kabisa biashara, aanze kuingia kwenye mifumo ili siku moja na yeye aweze kupata mkopo.
Hiyo ndio swala. That is the point.
Yani hapo lazima tufanye, kwa sababu la sivyo
That is the point. Hiyo nakubaliana na wewe, lakini kusema tu eti akopeshwe alafu atafute maarifa, hapo hawezi.
no.
Ndio haya haya hela zitakuwa zinaenda.
Lazima nimesema vigezo kwanza vya elimu na maarifa ambavyo lazima tuanze kuwachukua na wale wa chini ambao hawana uwezo kabisa wa kibiashara, waingizwe kwenye system ya maarifa na elimu ili nao waweze kukopa baadaye. Lakini tukisema tunawakopesha tu wenye makampuni au wenye biashara, kuna wengine wengi watabaki. Lakini kikubwa uwajibishaji pia uwepo. Ila kikubwa ninachotaka kusema hapa ni kwamba Mheshimiwa Rais amepushi mikopo kwa ajili anataka kukomboa wanawake kiuchumi, ili automatically itaanza kupinga ukatili na vitu vingine, lakini pia kuliendeleza taifa. Sasa tusipoangalia kama ya changamoto tunaiona sasa hivi ya bilioni 1 kutoka 200 imerudi, maana yake kuna wanawake wengi ambao hawatapata uwezeshaji.
Ndio imerudi.
Kwa hiyo maana yake maana yote ile ya kupushi mikopo itakuwa haina, yani haina matokeo yoyote. Kwa hiyo tutakuwa yani kama vile Mheshimiwa Rais anavyohangaika kupushi itakuwa ni bure.
Lakini mimi nitakataa, nitaendelea kukataa kumpa mtu mkopo ambaye hajui anaenda kufanya nini, hana biashara, hana shughuli yoyote. Hiyo ni kupoteza hela.
Nafikiri last yule afisa maendeleo alituambia mara mwisho kwamba kuna baadhi ya
Ukiangalia hata kile kikundi cha kwanza ambacho wamepata wakarejesha, wao wenyewe walianza wenyewe kuwekeza taratibu na kuanza kibiashara chao kabla ya mkopo. Hiyo ndio inavyotakiwa.
yeah.
Hiyo ni sawa, lakini ninachokisema kuna vikundi vingi. Yaani ninachokiona hapa ni kwamba kuna vikundi vingi ambavyo vilienda hivyo, vilikuwa vina biashara na vikakopeshwa, lakini bado hawajarudisha hela. Ndio hiyo changamoto nasema inarudi kwenye uwajibishwaji, kwa sababu sidhani kama mikopo ilikuwa inatolewa hivi hivi bila kuwa na mifumo fulani ya wao kupata hiyo mikopo. Nakumbuka siku ile afisa maendeleo wa Vingunguti alituambia, alikuwa anaenda anawatembelea, anaambia watengeneze katiba, wafanye vitu fulani fulani. Kwa hiyo kuna system ambayo ipo ya mifumo ya kupata mikopo, ila hawa wananchi aidha hawaoni umuhimu wao kurudisha, hawajawajibishwa. Kwa hiyo wanaona tu ni sawa wasiporudisha. Sasa tatizo ni kwamba tunachokisema hapa ni kwamba hii system yote ya ukopeshaji tusipoangalia itakuwa haina maana, kwa sababu wanawake wengi hawatawezeshwa. Alafu wao waliowezeshwa wenyewe kidogo hawafanyi kitu chochote na uwezeshaji. Kwa hiyo yani hii sera yote au hii katiba yote au mambo yote tunayofanya ya kumwezesha mwanamke itakuwa hayana maana yoyote. Kwa hiyo tutakuwa tumerudi boom. Yaani tumetengeneza si mfumo mzuri wa kuwakopesha lakini haufanyi kazi. Kwa hiyo lazima kitu kifanyike ili sasa matokeo yatokee, au ile objective, yani ile kusudi, dhumuni litimie. La sivyo kama dhumuni halitimii basi tunapoteza muda.
Sawa, nashukuru. Kwa kifupi tu ni kwamba tumeanza kwenda kutoa elimu na haya tunayoyazungumza hapa ni mambo ambayo yanatokana na programu ambazo tunazifanya katika ngazi ya jamii kuelimisha, hasa kwenye swala la kuangalia namna gani wanawake wanatumia fursa zilizopo ili kujiendeleza. Lakini kama ulivyoona hili la mikopo hii ya serikali isiyo na riba, kwa upande wa Vingunguti, kata ya Vingunguti, Mheshimiwa diwani aliongea nao kwamba wengi bado hawajarejesha. Hizo ni habari ambazo ni za kusikitisha, sio nzuri. Na hapa tunajaribu kufikiria ni kwa nini wameshindwa kurejesha fedha nyingi hivyo, ambapo imesababisha wengine hawajapata, ambao nao walikuwa wanasubiri wapate mikopo iweze kuwasaidia. Lakini pia serikali na yenyewe iweze yani fedha zinaporudi, maanake hata serikali inaweza kupanga zaidi mipango ya maendeleo, lakini inavyotoa hela alafu zinaishia huko kwa wananchi, nafikiri tuna disappoint serikali yetu. Sasa kwa upande wetu sisi kama taasisi ya haki za wanawake na WanawakeLive, programu hii ya kwenda kuelimisha kwenye jamii imeanza na inaendelea. Tunawakaribisha wadau wote ambao mtapenda tuje tutoe elimu. Maarifa ndio kitu kikubwa ambacho nafikiri wananchi wanakikosa, ndio maana hizi changamoto kama hivi unaziona. Kwa hiyo karibuni, namba zetu mnaziona. Kama unapenda tuje huko kufanya uhamasishaji, kutoa elimu, mnawasiliana na sisi, tutajipanga namna ya kuja. Lakini kwa sisi upande wetu, fursa tulionayo sio ya mikopo, isipokuwa ni ya ajira. Ajira kwa wanawake na wasichana ambao wana nguvu, bado wanaweza kufanya kazi. Mnaweza mkafanya kazi mkaanza kutengeneza mitaji yenu wenyewe, na hiyo ndio njia ambayo naweza kusema ni moja kati ya the best, yani njia nzuri na bora kabisa za mafanikio. Yani unaanza kitu chako mwenyewe, anayekuja kukukopesha anakuja kuongezea mtaji pale ambapo wewe umeshaanza. Na ndio maana siku zote kauli yangu huwa nawaambia wanawake wanaokuja kwenye mradi wa Wadada Center, njoo tafuta mtaji upate pa kuanzia. Anza kuzungusha taratibu taratibu, mwanzo mdogo, baadaye ndio ukikutana na hii mikopo utaweza kurejesha. Lakini wewe ukitaka boom ukaanze tu na mkopo, hujawahi kufanya biashara, hujawahi kufanya chochote, au hata biashara uzofanya bado ni biashara ambazo zimeyumba yumba, hazijasimama, ni ngumu sana kuweza kurejesha. Kwa hiyo karibuni. Tuna video fupi tu tukiwaelezea namna mradi wetu unavyofanya kazi, unavyoweza kuwasaidia. Na wewe ambaye unasikiliza hapa, kama ni miongoni mwa watu ambao unafikiri ukija kwenye mradi wetu wa Wadada Center utakusaidia mwanzo mdogo na baadaye uweze kuendelea, unakaribishwa sana. Kumbuka mimi ni mtu ambaye nilitokea kwenye kazi za nyumbani na leo niko hapa. Hata wewe hii kazi inaweza ikakusaidia ukaanza mwanzo mdogo na baadaye ukafanikiwa. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, show yetu ya leo inaishia hapa, lakini nitamaliza na video fupi nikiongelea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani katika kata ya Vingunguti. Tutakutana wiki ijayo. Yako mambo mengi ambayo tunaweza kuendelea kuyazungumzia wakati tutakapokuwa kwenye kipindi, lakini pia tukiwa katika utoaji wa elimu kwenye ngazi ya jamii. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Nilikuwa na Mr. Aaron, partner wangu na mkurugenzi mwenzangu. Tukutane wiki ijayo. Tunayo fursa kwenye mradi wetu wa Wadada ambao ni mradi unaoajiri wasichana wote ambao wametimiza miaka 18 na kuendelea bila kujali elimu yako. Wasichana wote ambao wametimiza miaka 18 na kuendelea wanaweza kuajiriwa na mradi wetu kupitia kazi za majumbani. Mshahara unaanzia 100,000 kwa mwezi.
Tuna 200,000 kwa mwezi, tuna 300,000 kwa mwezi, tuna 400,000 kwa mwezi, na kiwango cha juu kabisa ni 500,000 kwa mwezi. Wanaolipwa 300,000, 400,000 mpaka 500,000 ni wale waliosomea hoteli management, wale walioenda kusoma kozi za mapishi au kozi ya hoteli management au kozi ya housekeeping au malezi. Ukisoma hotel management kuna kozi ndani zipo housekeeping na masuala ya mapishi, lakini kuna wengine wanasoma tu mapishi. Ukiwa umesoma tu mapishi pia unaweza kupata hizo kazi. Kuna wengine wamesoma ualimu wa shule za chekechea, nao wanaweza kupata hizo kazi. Sasa serikali yetu haijaweza kuajiri kila mtoto aliyesoma. Ndio sababu sisi tukaja kwa ajili ya kuweza kusaidia pale ambapo serikali inapoishia, basi na sisi kama taasisi zisizo za kiserikali tunabuni mawazo ambayo yanaweza kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo mojawapo ni hii ya ajira za kazi za nyumbani. Sasa hapo mi napenda niwatie moyo. Najua wasichana wengi hawapendi sana hizi kazi za nyumbani. Sio kazi za kujivunia, ni kweli. Hakuna mtu anayesoma akasema nasoma ili nikawe dada wa kazi za nyumbani. Lakini kama huna mtaji, huna biashara, huna kazi, nataka nikuhakikishie hiyo ni sehemu sahihi kabisa ya kwenda kuanzia maisha. Na nasema kwa ujasiri kwa sababu mimi nimeanzia maisha hapo. Na wakati naanza mimi nafanya kazi nilikuwa nalipwa 5,000 tu. Lakini baada ya kujua kazi za nyumbani pia zina ugumu wake, zina changamoto zake, kupitia taasisi yangu nilisema nitawasimamia haki zao. Kwa hiyo moja ya shughuli zangu ni kusimamia haki za wafanyakazi wa nyumbani. Tukisikia umenyanyasika, tunachukua hatua. Tunaweza kukutoa kwa mwajiri ambayo tulikuwa tumekupeleka na kuhakikisha kwamba anakulipa stahiki zako, na kama kuna masuala mengine ya kisheria tunaenda katika vyombo vya kisheria. Tunaweza kwenda polisi au mahakamani, inategemea na kitu ambacho umekutana na changamoto gani. Kwa waajiri ambao wana mkono wa kupiga wadada, hao lazima tufikishane polisi na pengine mahakamani.
Jamani, wanawake oye! Wanawake tunalea taifa bwana.